Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Haya, asante sana. Ningependa niwakaribishe siku hii ambayo ni siku nzuri Mungu ametujalia ili tuweze kuangalia tena, kuweza kusikiliza maneno yake ingawa kwa uchache. Tumekuwa na somo ambalo limekuwa likiendelea, na leo ningependa kuzungumzia kitu kidogo, alafu tutaweza kuendeleza labda kuanzia siku ya kesho, Mungu akitujalia neema yake, kuweza kuendelea na kujibu maswali ambayo labda wengine wamelete katika hoja zilizotangulia. Siku ya leo sitazungumza sana, ijapokuwa ninataka nilete tu challenge kidogo. Na kabla ya hapo, acha tupate ombi alafu tuanze. Mungu wetu, tunasema ni asanti, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, jina lako litukuzwe. Tunapolete fundisho hili mbele za watoto wako, naomba Bwana ukapate kunitumia kama chombo tu. Wale ambao wanatazama popote walipo, Bwana uzidi kuwa pamoja nao. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Leo hii ningependa kuweza kulete fundisho moja hapa ambalo linakuja kwa njia moja ya kusema hivi, maana tumekuwa tukiangalia sababu tano kwa nini Muhammadi si nabii wa Mwenyezi Mungu. Na leo maana Muhammadi yametajwa kwa wingi, leo nataka kulete kuonyesha kwa ushahidi wa maandiko, kisha nitakuacha mahali wewe mwenyewe utazidi kupambanua, na vile utazidi kuongea ama kuzungumza, ndipo tutakapopata nafasi ya kuweza kuingiza sehemu ya pili ya fundisho hili. Kwa nini Muhammad si Muislamu? Hiyo ndio iko. Muhammad si Muislamu. Na unajua hii ni subtopic ambayo inakuja sababu tano za kuonyesha kwamba Muhammad si nabii wa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo alianzisha dini ya Kiislamu. Lakini kwa nini leo tuweke kuonyesha kwamba Muhammad si Muislamu? Sababu zenyewe tutazitoa tu katika maandiko. Dini ya Uislamu, wapendwa, imekuwepo kwa miaka mingi. Imekuwepo kwa siku nyingi. Lakini kwa sababu imekuwepo, labda wengine hawajapata kujiuliza maswali kama haya. Na labda ungekuwa unashangaa kwa nini nikasema Muhammad si Muislamu. Nitakuonyesha kwa vipengele ambavyo vitakuwepo kwenye maandiko. Maana yote hii inaletwa kumpamba Muhammad akapate kuonekana kwamba yeye ni Muislamu. Kwa sababu ya kwanza, unaposoma Qur'ani sura ya 61 aya yake ni ya 9, kuna kipengele ambacho Muhammad anakiweka wakati anapojipigia debe kwamba aonekane kwamba yeye Uislamu umekuwepo. Unajua amebuni dini na kisha akataka kulazimishia watu lazima waamini kwamba hii dini imekuwepo. Na maandiko mawili nitayasoma, utapata kwamba yanapingana yenyewe kwa yenyewe. Andiko la kwanza katika sura ya 61, sura ya 61, acha nifike pale taratibu, maana lazima tuthibitishe kwa maandiko. Katika Qur'ani sura ya 61, Suratul Saf, aya yake ni ya 9. Andiko inasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haqq liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha limushrikin. Kwamba kwa tafsiri inasema yeye ndiye aliyemlete, yani wakizungumzia Allah, ndiye aliyemlete, ndiye aliyemtuma Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Kwa hivyo andiko hili linasema kwamba Allah ndiye amemlete Muhammad kwa dini ya haki, tena kwa uongofu, ili afanye ashinde dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Lakini kuna baadhi ya wahubiri mitaani Wanazunguka huku wanasema hakuna dini, dini ni moja tu ya Uislamu. Ukristo si dini, Budha si dini, Shinto si dini, kwamba Uislamu tu ndio dini. Lakini ukiangalia andiko hili linasema dini ya Kiislamu imekuja ishinde dini zote, liyudhihirahu ala dini kulihi, imekuja ishinde dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Sasa wewe Muislamu unayetazama, lazima ujiulize swali moja. Kama walimu wetu ama wahubiri mitaani wanahubiri wanasema dini, hakuna dini zingine, Uislamu tu ndio dini, Ukristo sio dini. Kwa nini andiko linasema lazima itashinda dini zingine zote? Point number 1. Point number 2. Ujio wa Uislamu kulingana na andiko hili umekuja kwa ajili ya kushindana, si kwa ajili ya kuelimisha watu. Hiyo upate kuelewa. Maana imekuja ishinde dini zingine, ishinde, imalize, kusiwepo. Yaani dini yoyote isiwezungumza katika dunia hii, ishinde dini zote, ubaki ni Uislamu ndio utakao kuja. Sasa andiko hili tutakapolisoma kwa kuonyesha kwamba Muhammadi ndiye amekuja na dini ya Uislamu, kulingana na andiko hili ndiye amekuja na Uislamu. Lakini sikiliza andiko la pili ambalo litapinga andiko hilo. Qur'ani sura yake ni ya pili. Sura ya pili ama inaitwa Suratul Baqara. Suratul Baqara, na tuliona hii ni sura ya ng'ombe wa jike wa manjano. Na tukaona hakuna ng'ombe wa manjano duniani, labda awe ni jini, maana ng'ombe wa yellow hayuko duniani. Lakini hata hivyo, wacha tusome andiko la 213. Nasema hivi: watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Nasoma katika Qur'ani. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakaitilafiana. Andiko la kwanza linasema Muhammadi amekuja na dini ya Uislamu ili ishinde dini zote zingine zote. Lakini andiko la pili linasema hata Adam alikuwa ni wa dini ya Uislamu. Sasa swali ambalo tunafaa kujiuliza, aya ya kwanza na aya ya pili ni ipi inayozungumza kweli? Maana ya kwanza, Muhammad kaja na dini ya Uislamu ishinde dini zote. Ya pili, Adam hata yeye alikuwa ni Muislamu. Ina maana Adam mwenyewe pia alitamka shahada, shahadu an la ilaha illallah, shahadu anna Muhammad rasulullah. Ina maana akina Musa walipiga shahada. Ina maana akina Ibrahimu walipiga shahada, ambao haitaingia kwa akili ya yeyote ambaye anasoma. Labda tu wewe unakula ugali na miwa ama ugali na papai ndio utaweza kusema mambo kama haya. Lakini kama uko na akili timamu, huwezi ukasema kwamba Adam alikuwa Muislamu. Kwa sababu gani? Ukisema Adam alikuwa Muislamu, basi swali litakuja. Swali litakuja gani? Qur'ani sura ya pili aya 177. Swali litakuja hapa. Nasoma aya kisha nisome tanibi yake. Aya inasema hivi, sura ile ile ya Bakara, sura ya ng'ombe wa manjano, sema sio wema tu huo peke yake kuwa mnauelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kusali, yako na mema mengine, bali mema hasa ni ya wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Tanibi yake inasema hivi, kama uelewe kipengele, andiko limesema Adam pia alikuwa Muislamu. Na kama Adam alikuwa Muislamu, sasa usikilize mahali swali ambapo litakuwa limeinjikwa, alafu nikasema nitakuachia mahali we mwenyewe utafakari na upate kujihoji. Andiko linasema katika soma aya, tunasoma tanibi, inasema tanibi yani ni ile commentary pale chini katika tafsiri ya Sheikh Saleh Al-Farisi, anasema Uislamu umekuja umeukuta utumwa umetapakaa ulimwengu mzima. Tafakari jambo hili. Andiko limesema Adam alikuwa Muislamu, lakini andiko hapa Farisi anasema Uislamu umekuja ukapata utumwa umetapakaa dunia nzima. Swali la kuingia akilini. Kama Adam alikuwa Muislamu na Uislamu umekuja ukapata utumwa umetapakaa duniani, swali ambalo lapaswa kujiuliza ni hili: nani aliyekuwa anafanya kazi ya slave trade kabla ya Adam? Maana Adam tunajua ndiyo kiumbe cha kwanza mwanadamu kuumbwa duniani. Nani alikuwa anafanya kazi ya slave trade duniani? Na alikuwa anauza watu kwa nani? Na alikuwa anatumikia kina nani? So unaona hata wewe Muislamu kidogo hapo umeanza kuona na kweli hapa inakuwaje? Maana hivyo ndio ilivyo. Uislamu umekuja ukapata utumwa umetapakaa duniani.
Na kama Uislamu umekuja ukatapakaa duniani na slave trade ilikuwepo na Adam alikuwa Muislamu, kwa hivyo kuna wale ambao walikuwa wanafanya ibada hapo kabla ya Adam hajakuja. Kidogo haingii akilini. Kwa ufupi haingii akilini. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, sikiliza. Muhammad hakuwa Muislamu kabisa. Ndio sababu akatengeneza dini na akaekea wanadamu wapate kuiamini hiyo dini. Yeye hakuwa Muislamu. Kipengele cha pili ni hiki. Sura ya 6 inaitwa Suratul Anam, aya ya 14 inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala halishwi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Muhammad anasema yeye ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Kwa hivyo kwa maandiko yote ambayo tumekuwa tukisoma tangu mwanzo, yote yanapingana. Adamu alikuwa Muislamu. Sasa hapa tunaona Muhammad tena ndio wa kwanza kusilimu. Hapo aje? Na kusilimu ni kufanya nini? Tunauliza hiyo hiyo Qur'ani. Kusilimu, maana huenda labda kuna mtu ambaye amesikia tu kusilimu lakini hajaelewa kusilimu ni kufanya nini. Tunasoma hiyo sura tu ya Suratul Anam aya 122 nasema, je, aliyekuwa maiti kisha tukamuisha na tukamjalia nuru, yaani aliyekuwa kafiri kisha akasilimu. Kwa hivyo kusilimu ni mtu kutoka katika ukafiri, kwa mujibu wa Uislamu ni mtu kutoka katika ukafiri na akaingia katika dini ya Kiislamu. Swali la msingi linaloingia akili ni hili: kama Muhammad ndiye wa kwanza kusilimu, kuna maswali hapa ambao ningependa rafiki yangu Muislamu ujiulize. Kama Muhammad ndiye wa kwanza kusilimu, nani aliyemsilimisha? Uelewe vizuri, nani aliyemsilimisha Muhammad? Alitamka shahada gani? Maana ukisilimu lazima useme ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Alitamka shahada gani? Kipengele cha tatu, aliingia msikiti upi ndio akuwe Muislamu? Na kipengele cha nne, aliswali vipi, swala ngapi kwa siku? Maana Waislamu mnaswali swala tano. Alitoa wapi swala tano? Haya ni maswali ambao lazima tujiulize kwa pamoja. Kwa hivyo ninaposimama na kusema Muhammad hakuwa Muislamu, sijakosea, kwa sababu ushahidi wa maandiko unanionyesha yeye ameambiwa awe wa kwanza kusilimu, na Adamu alikuwa Muislamu, akina Musa walikuwa Waislamu. Walitamka shahada gani? Nani aliyowasilimisha? Yaani hiyo maswali yote lazima ujiulize. Sikiliza hapa. Ukisoma Qur'ani sura ya 12, sura inaitwa Suratul Yusuf, aya yake ni ya 20. Nasoma kwenye Tanibi nasema, unaona kuuzana, yani ile slave trade, kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Swali lingine nafaa kujiuliza, Adam alikuwa Muislamu, usisahau, kulingana na Qur'ani. Na tunaona Uislamu umekuja ukapata utumwa umetapakaa duniani. Na umekuja slave trade imefanyika zaidi ya miaka 4000. Ni nabii yupi ameishi miaka 4000? Ni mtume yupi amewaishi miaka 4000? Na ni slave trade gani hii ilikuwa inafanya miaka 4000 kabla Adam hajazaliwa? Samahani, kabla Adam hajaumbwa. Maana Adam ndio kiumbe cha kwanza duniani kama mwanadamu. Lakini Uislamu umekuwepo. Slave trade imekuwepo kabla Uislamu hujakuja miaka 4000. Hivi vitu vyote vilikuwa, ndio sababu utaona Waislamu wengi mnachezewa shere tu pasipo kuelewa. Wacha nidhibitishe ushahidi mwingine. Maana Uislamu ni dini tu ambayo imekuja nyuma nyuma tu, hata haina jambo lolote ambayo imeleta. Sikiliza hapo. Nasoma katika kitabu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad, kimeandikwa na Sheikh Farisi ambaye amechapisha hii Qur'ani hii. Katika ukurasa wa 18. Katika ukurasa wa 18 inasema hivi. Ukurasa wa 18 inasema wacha nipate kwenye, akamfikiri Bwana Waraka bin Naufal ambaye alikuwa amekwisha kufa siku zile zile, akafariki ile ahadi aliyompa kwamba atakuwa mkono wake wa kulia wakati huo. Haya, inasema hivi, basi Muislamu wa mwanzo kabisa Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke. Kwa hivyo kando na Qur'ani, Muhammad anasema ndio wa kwanza kusilimu. Kitabu kinasema Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke. Uso wake ulikuwa mabruki, hakuwa ndiye mbwi ndiye ng'o, hatari sana, bali amekuwa ndiye mfunguzi wa mfuatano wa Uislamu. Hata leo wako Waislamu zaidi kuliko milioni 400 duniani. Kwa hivyo Muislamu wa mwanzo kulingana na kitabu cha maisha ya Muhammad anaitwa Bi Khadija, ndio Muislamu wa mwanzo. Sasa kwa kweli tukisema kwamba manabii wengine walikuwa Waislamu ama Muhammad alikuwa Muislamu, huoni kwamba hoja zote ambazo zinaletwa katika Uislamu zinapingana? Kwa hivyo kama Muislamu wa mwanzo ni mwanamke, ina maana Muhammad hakuwa Muislamu. Na kama Muhammad alikuwa Muislamu, basi alikuwa mwanamke. Sijui kulingana na vitabu, sijui. Maana Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke. Lakini tukisema Muhammad alikuwa Muislamu, kwa hivyo labda alikuwa ni mwanamke, hatujui. Mnaweza mkatueleza zaidi. Huyo ndio mwanamke, ndio Muislamu wa kwanza. Muislamu wa, hata usikilize. Muislamu wa pili alikuwa anaitwa Saidina Ali bin Abi Talib. Huyo ndio Muislamu wa pili. Muislamu wa tatu anaitwa Bwana Zaid bin Harith. Muislamu anaitwa Zaid Abubakari, Saidina Abubakari. Wa nne Saidina Uthman, wa tano Bwana Zubairi. Kwa hivyo hauwezi ukasimama ukasema kwamba Muhammad alikuwa ni Muislamu. Itakuwa inapingana na vitabu, itakuwa inapingana na hoja. Maana Qur'ani inasema Muhammad ameamrishwa ndio wa kwanza kusilimu. Ndio akuwe Muislamu wa kwanza, lazima tujue nani alimsilimisha, alipiga shahada gani na aliingia msikiti upi ndio akawa ni Muislamu. Yote hii ni ukarabati ambao Muhammad aliofanya na akalazimishia watu wapate kuamini kwamba Uislamu ndio dini imekuwepo. Kwa nini? Hii ni dini yake ya kutunga. Qur'ani sura ya 10 aya ya 104. Yeye ameitengeneza na bila kujua akajigonga na watu wakafuatana naye. Nasema hivi, sema enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu. Kwa hivyo yeye ndiyo muasisi, yeye si Muislamu, yeye ndiyo muasisi wa hiyo dini. Na ndio sababu utaona vitu vingi ambavyo anavifanya hakuna mwanadamu mwenye akili timamu sahi anaweza akafanya. Yeye ndiyo muasisi wa hiyo dini. Kwa hivyo alipoitengeneza na akaachia watu, sasa akaanza kuwekea watu vitisho, akaanza kuwekea watu masharti. Masharti kama gani? Akawaambia hivi, akalazimisha hii dini lazima ikuwe ya Mwenyezi Mungu. Ina dina inda lahi Islam. Yaani akalazimisha ikuwe ya Mwenyezi Mungu. Na akakuja akasema hivi katika Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 180 na ngapi? 85. Inasema hivi, kuna kipengele ninachokitafuta, inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa watu mwenye hasara kabisa. Kwa hivyo akakuja akalazimisha dini na akasema kama utakubali dini ambayo sio Uislamu basi haitakubalika kwako. Kwa hivyo lazima ukubali dini ya Uislamu. Kwa nini? Maana ni dini yake. Ni dini yake tu amekuja nayo. La, nimesema ninazungumza nikuachie mahali. Sitaki niende, nataka akili yako ichemuke, ipate kujifundisha. Huyu bwana amesema nini? Nimesema Muhammad si Muislamu wala mpango wa kuwa Muislamu hana. Lakini mbona tunaona katika maandiko kumetokea vitu ni kama amepiga shahada. Ndio akuwe Muislamu lazima amepiga shahada. Shahada gani Muhammad aliipiga? Nani alimsilimisha? Na aliingia msikiti upi ndio akuwe Muislamu? Kwa hivyo mimi nakuachia kibano pale nikisema Muhammad hakuwa Muislamu wala harufu ya kuwa Muislamu hana. Kama unasema alikuwa Muislamu, basi tunangoja tuone vile utakavyozungumza. Na wakati tutakapomaliza tu hivi, basi tunaingia kipindi cha pili ambapo itakuwa ni kueleweka hadithi, vitabu viwekwe wazi, watu wakapate kufahamu. Ubarikiwe sana mpaka tukutane kipindi kijacho. Wacha tuombe. Jina lako litukuzwe Mfalme kwa nafasi hii. Tumeweza kuleta mambo machache kwa mtazamaji ambaye ni Muislamu akapate kutafakari na kufikiria mambo ambayo ameweka Kama tumaini katika imani yake, na tumekuwa tukiona hii ni imani potovu ambayo imeletwa katika ulimwengu. Bwana, tunakuomba mzungumzie apate kuona haki na akapate kuona kweli mahali ilipo. Jina lako litukuzwe mahali ambapo tumeachia kwa kipindi hiki. Tutakapoingia kipindi cha pili, tunakuomba Bwana utuongoze zaidi, utuzidishie zaidi, ili watoto wako wakapate kuelewa kweli. Jina lako litukuzwe, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Ubarikiwe sana.